Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Alhamdulillahi alladhi jama'ana fi hadha alkhair. Wa as'aluhu aidan an yajma'ana ma'a sayyidi tuqa Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi fi jannati firdaus alaliya. Karibuni tena watukufu wa Islam katika vipindi vyetu vya kuwaeleza sahaba 10 waliobashiriwa pepo na Allah. Sahaba hawa waliobashiriwa pepo na Allah ridwanullahi alaihim, ndiyo majlisi yetu ambayo leo imetuweka hapa kuwachambua mmoja badala ya mwingine. Tunayakini kuwa sahaba wengi wa Mtume wamefaradhishiwa au wamebashiriwa pepo na yeye Mtume akiwa yuko mbele yao na sahaba wakiwa wapo hai katika ulimwengu. Kwa hiyo hali hizi zote ambazo zilitokea katika nyakati zao, leo tunataka tuwazitaje shay'an fa shay'an, lakini tumechagua wale ambao wametajwa katika hadithi na Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema Rasulullah, Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna, Zubair ibn Awam fil janna, Sa'd ibn Abi Waqas fil janna, Sa'd ibn Zaid fil janna, Abu Ubaida Amir ibn Abdullah fil janna. Hawa wamekuwa 10 waliotajwa kwenye hadithi, manzila zao, basharahum nabi sallallahu alayhi wasallam bil janna. Mtume amewabashiria pepo kwa kuwataja sahaba hawa mmoja badala mwingine. Hivyo tumemwanza Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na jana ilikuwa ni sehemu ya kwanza katika kumweleza kwetu, lakini leo itafuata sehemu ya pili kwa Abu Bakr as-Siddiq. Tulitizama jana majina ambayo aliitwa. Wako waliomwita Abu Bakr as-Siddiq, wako waliomwita Abdullah ibn Quhafa au ibn Uthman, wako waliomwita As-Sadiq, au waliomwita As-Sahib, wako waliomwita aliyeachwa huru, yani mzazi wake kamwita huyu kaachwa huru, kilichoachwa huru, ataqahu Allah, Atiq, yani Abu Bakr as-Siddiq. Haya yote ni yalikuwa ni majina ambayo amepewa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, na alikuwa akijulikana kwa baadhi ya watu ama kwa watu wote katika jazira yake kwa wakati ule. Lakini leo biidhnillahi taala nadkhulu fi ma'rakatin jadida, nadkhulu fi rihlatin jadida, twendeni katika safari nyingine katika Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu taala anhu. Tuangalie Islamu vipi, Uislamu wake Abu Bakr as-Siddiq, Uislamu wake ulikuwa ni vipi? Tunaelezwa ulipoletwa Uislamu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa Mtume hana habari nao, yatazilu anin nasi, anajitenga na watu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huenda katika sehemu ya majabali huko katika Jabal Hira. Akifika huko yataabadu ibadatan, huwa anafanya ibada ambazo sio ibada ambazo huwa wanafanya Makuraishi pale Makka, na ibada yake ilikuwa ni fitra. Mtume alianza na ibada ya fitra kwamba anatadhakkar, anatafakkar, man alladhi khalaqa as-samawati wal ard, man alladhi yudabbiru al-kawn, man alladhi yuhyi al-haya, man alladhi yumitu al-amwat. Yani anatafakkar Rasulullah, nani ambaye kaumba ulimwengu, kaumba mbingu na ardhi, nani anauendesha ulimwengu huu? Anatafakar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nani anahuisha viumbe, nani anayefisha viumbe. Yote hii ilikuwa ni katika ibada, mpaka imefika siku akajiliwa na Jibril akamwambia Mtume kwamba yeye ameletwa kwa risala. Hapa Rasulullah fatukhidha birrisala, akachukuliwa sasa rasmi kwa ajili ya risala. Na tena anatoka Rasulullah siku hiyo baada ya kusikia anaitwa ya Muhammad, ya Muhammad, yuko ndani ya ghari Hira, Anasikia jina lake linaitwa fil kharij, nje huko, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Mtume akitoka, falam yajid man yad'uhu, hakuna aliyempata aliyemwita. Anarudi anasikia tena jina lake linaitwa, akitoka fa idha huwa khalqun min khalaiqi rrahmani, anampata kiumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, jalisan, tena akiwa amekaa, min mawdhi'i al-ardi ila mawdhi'i as-samaa, kutoka ardhini mpaka mbinguni kwa ukubwa wake kiumbe huyo. Huyo ndo aliyekuwa anamwita, yani Rasulullah raahu fi awwal marra fa idha huwa Jibril, anamuona kwa mara ya kwanza alikuwa ni Jibril. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafoketi, alipoteza fahamu kwa wakati ule, kwa sababu alishtuka ile hali ngeni kwake, haikuwahi kutokezea wala haikuwahi kumkuta. Siku zote anazokwenda hapa katika Jabal Hira, akikaa kwa miezi mitatu, kwa miezi kadhaa anayokaa pale, na akirudi nyumbani kwake hakuwahi kubaini hili ambalo kaliona leo. Basi anapata fahamu zake, anampata mtu waqifun amama, amesimama mbele yake, anamwambia iqra, soma Muhammad, iqra. Mtume anasema ma ana biqari, iqra, soma Muhammad. Anasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil kalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Mtume kaletewa haya maneno, soma Muhammad. Hapa tuna wewe unasoma kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Iqra biismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, kawaumba wanadamu kutokana na tone la mani. Iqra wa rabbuka al-akram, soma kwamba Mola wako ni mkirimu, atakukirimu, atakupa elimu hiyo. Alladhi allama bilqalam, kawafunza watu kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam. Muhammad, Mola wako kawafunza watu mambo ambayo hawayajui walikuwa wao. Sasa iqra, Mtume anasoma na yeye anafatish kile anachoambiwa na Jibril. Mwisho mpaka wanasema wanachuoni, iltaqa riataihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'dhuhuma ba'd, zilikutana mbavu za Mtume kwa namna anavyokabwa na kukamatwa kwa sababu ya kile ambacho anasomeshwa na Jibril. Mtume kapoteza fahamu kwa mara nyingine tena. Baada ya kupata fahamu zake, pamekuwa pabaya katika ghari Hira. Mbio farra ila baiti, kakimbia katika nyumba yake. Akifika, dathirun dathirun dathirun, nifunikeni maguo, nifunikeni maguo. Mkewe anakuja pale, anamfunika maguo, anamwambia ya Muhammad malak. Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha, malaka ya Muhammad, nini unacho Muhammad? Faqala nabi Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi laqad raaitu alladhi yad'uni, nimemuona yule ambaye alikuwa akinita nikiwa ndani mwangu ananita, nikiwa nje natembea ananita, leo niko kwenye pango. Laqad jaa, amekuja huyu bwana, amami, mbele yangu mimi. Fa akhbarani bima huwa a'jaba minni, kanieleza mambo ya ajabu kweli kweli kwangu mimi. Mtume amejifunika, anafunua sura yake, fa idha huwa amamahu alladhi raahu fil ghar, anampata yuko mbele yake yule aliyemuona katika pango. Mtume anasema ha huwa, huyu hapa yuko mbele yangu, yuko mbele yangu hapa. Bibi Khadija alikuwa kavaa mtandio akaushusha, anamwambia Mtume, araaita, sasa hivi unamuona? Anasema la, sasa hivi amepotea. Bibi Khadija akapandisha mtandio wake, Mtume anasema ha huwa, huyu hapa mbele yangu. Bibi Khadija akashusha mtandio wake, je, unamuona? Anasema la, simuoni. Bibi Khadija akapandisha mtandio wake, anamwambia sasa aliyekuja, ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Mtume anaambua maneno haya, uliojifunika maguo hapo, qum, simama, faandhir, toka nje kaonye umma wako huko. Watu wameharibika, watu hawafuati utaratibu wa dini na Allah apendavyo. Qum faandhir wa thiyabaka fatahiri, nguo zako hizi zitahirishe. Warujza fahjur, uovu kila unalolijua suala hili ni ovu, lihame. Warujza fahjur wala tamnun tastakthir, wala usifanye kitu chochote ukategemea kupata kingi. Hili suala unalolifanya usitegemee kupata ujra mkubwa kwa watu.
Wala tamnun tastakthir wali rabbika fasbir, unayokumbana nayo basi msubirie Mola wako atakayokupatia, msubirie. Wali rabbika fasbir. Mtume akaambiwa na Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala, kum ya Muhammad thumma tba'ni, simama unifuate. Mtume akamfuata Sayyida Khadija, wakaelekea mpaka kwa bwana mmoja anaitwa Waraka ibn Naufal. Waraka ibn Naufal alikuwa ni mtoto wa ammi wa Sayyida Khadija, yani mtoto wa ammi yake Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo bwana Waraka ibn Naufal wakati huo alikuwa ni sheikhun kabir, mtu mzima kweli kweli, qad umia, tena alikuwa ni kipofu, na wanatajwa miongoni mwa wanachuoni wakubwa wa Kiarabu katika wakati ule, miongoni mwao ni Waraka ibn Naufal. Walikuwa takriban 6 Makuraishi ambao walikuwa ni wanachuoni wakubwa wenye elimu nyingi sana na firasa. Hawa wao hawakuwahi kuabudia masanamu, walisoma dini aliyokuja nayo Sayyidina Isa bin Maryam, basi wakaona kwamba hii ndiyo dini bora na wakawa katika mila za Isa alayhi salatu wa azka salam. Basi wakifika pale Mtume pamoja na Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha, Bibi Khadija anaielezea habari ile mbele ya Waraka ibn Naufal. Waraka anataka kusikia mwenyewe kutoka kwa Mtume. Mtume akafafanua akamwambia, ya Waraka, laqad raaitu alladhi kana sami'tu sautahu fil hulumi hatta wa fil yaqdhan, nimemuona yule ambaye nilikuwa nasikia sauti yake nikiwa nimelala katika usingizi wangu na hata nikiwa nimekaa. Leo nimemuona ananiita mkubwa kweli kweli, na akabana mbavu zangu akinisomesha. Basi Waraka ibn Naufal akamwambia, hadha an-namusa alladhi raa Musa, huyu ndo yule ambaye alikuwa anamuona Sayyiduna Musa. Wewe Muhammad, khurijta bin risala, yani khurijta bin risala, umeletwa kwa risala sasa hivi. Mtume akasema, awa mukhrijiyya al'an, mimi ni mtume sasa hivi. Awa mukhrijiyya al'an, mimi ni mtume. Sema naam, khurijta birrisala, umepewa risala sasa hivi wewe. Pale ndo mtume akajua kwamba ala, kumbe mimi ni mtume. Na Waraka akamfafanulia mitume waliopita. Kwa hiyo kazi waliopewa wao ndio mithili uliopewa wewe Muhammad. Wao walikuwa wakimwabudia Mola mmoja, wakimlingania Mola mmoja, na vile vile Muhammad, wewe ndicho ulichokabidhiwa. Unatakiwa utoke sasa na uwaeleze watu kuhusu hii haki na Uislamu ambao umeletwa kwako, na watu watoke katika ibadati al-asnam ila ibadati llahi, kutoka kwenye ibada za masanamu kuelekea kwa Mola Allah aliyekuwa mmoja. Lakini Waraka ibn Naufal huyu alikufa akiwa Masihi, katika dini ya Masihi Isa, katika mila za Masihi Isa. Mwenyewe Mtume aliwahi kuwakuta sahaba wanamsema Waraka ibn Naufal. Mtume anasema la taquluna shay'an fihi, msimseme kitu chochote Waraka ibn Naufal, falaqad ra'aytuhu fil janna wa huwa fi bayadhi thawabi, msimseme nimemkuta amevaa mavazi meupe, wala yalbasuhu illa ahlul janna, mavazi meupe hawayavae isipokuwa watu wa peponi. Msimseme vibaya Waraka ibn Naufal. Mtume kwamba ana uhakika kwamba huyu bwana hakuwa totally mbaya, alikuwa katika tu mila za Isa, hata kama Uislamu ulikuja na yeye mata fi millati Isa, amekufa katika zile zile mila za Isa. Lakini Mtume akajua utume wake na risala yake. Allah mwenyewe anasema Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalati, Allah anajua yeye wapi anapeleka risala yake. Mwenyezi Mungu hawaadhibu watu hata kama walikuwa wako katika ushirikina wa hali ya juu, wametovuka mipaka au wamevuka mipaka katika namna kubwa, lakini Allah hamwadhibu mtu. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, Allah anasema hatukuwa wenye kuadhibu sisi mpaka tuwaletee mitume. Kwa hiyo mitume ambayo imepelekwa kwa malengo ya kuwatoa watu min ibadati al-asnami ila ibadati rabbil izza, kutoka kwenye ibada za kishirikina kuelekea katika ibada ya mmoja anayepaswa kuabudiwa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kazi yao, Na tena Allah anasema sasa kuambia waabu, Mtume anaambiwa kwamba waambie watu wako Muhammad, waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, wamwabudu Mungu wasimshirikishe kwa kitu chochote. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mungu hatusamehe dhambi ya ushirikina, atasamehe madhambi mengine. Lidhalika ursilta ya Muhammad, umetumilizwa ewe Muhammad, bihadhihi risala an tad'ua an-nasa min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad, watu watoke kwenye ibada potovu waende katika ibada inayostahiki. Nenda Muhammad. Ndio mwenyewe anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa, sisi hatukuamuriwa lolote lile ila tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemkwasi. Basi Mtume fabadaa biibadati llahi ta'ala mashru'an, Mtume akaanza kuanza kuifanya ibada, kashamjua sasa Mola wake haqa dhatiya, na akashatambua Rasulullah kwamba yeye bu'itha birrisala, ameletwa kwa utume. Basi akaanza kufanya ibada zake dhahiran amama nnas, tena akionekanwa na watu. Watu wakasema ni nini hichi tunachompata nacho Muhammad? Walipombaini hilo, wanasema wanachuoni, fantalaqa ar-rijalu ila Abi Bakr as-Siddiq sahib an-nabi Muhammad, kundi la watu likatoka likamfuata Abu Bakr as-Siddiq sahiba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakifika wanamwambia, ya Aba Bakr, ewe Abu Bakr, inna sahibaka hadha, e rafiki yako huyu. Abu Bakr akasema, wama sha'anuhu, ana nini kwani? Wakasema, raaina fil masjid yataabad ibadatan ghaira ibadatina, tumempata msikitini anafanya ibada sio katika zile ibada zetu. Wa huwa yaqulu annahu ya'budu Allaha ilahun wahid, na anasema kwamba yeye anamwabudu Mungu aliyekuwa mmoja. Sasa vipi mambo haya Abu Bakar? Abu Bakar akasema dhaka, jambo hilo, sema naam. Basi Mtume Abu Bakr as-Siddiq akatoka, thumma taraqa albab, kisha akaja akapiga hodi katika mlango wa Abu Bakr as-Siddiq, katika mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoka, fa idha huwa Abu Bakr, akampata Abu Bakr akamwambia, ya Muhammad, rafiki yangu Muhammad, laqad sami'tu min haula'i rijali yaquluna annaka ta'abbad bi'ibadatan ghaira ibadati ahli Makkah, kwamba wanasema unafanya ibada sio ibada za watu wa Makka. Laqad balaghani anhum dhak, kwamba mimi nimepokea hilo kutoka kwao. Ma alladhi balaghaka anni ya Rasul, ni kitu gani ambacho nimekisikia kutoka kwao? Hebu nieleze. Mtume akamwambia, naam ya Abu Bakr, hadha ad-dinu jadid, hii ni dini mpya. Arsalani Allahu bihi, Allah amenitumiliza mimi kwa dini hii. Kanituma mimi bida'wati Ibrahim, kwa ile da'wa ya Ibrahimu alayhi salatu wazkasalam, ambayo Ibrahimu alikuifanya kwa jamii yake. Lidhalika arsalani Allahu bih, Mwenyezi Mungu kanituma mimi kwa ajili ya dini hii, lihidayati nnas, kwa ajili ya kuongoza watu, wa ila nnasi kafa, na mimi nimeletwa kwa watu wote. Hadha dinu ya Abu Bakr. Abu Bakar akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad Rasulullah, na ukubali Uislamu na naingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampokea Abu Bakar akiwa ndio awwalu man aslama min rijali, mtu wa mwanzo kuukubali Uislamu katika wanaume, Abu Bakr as-Siddiq radha. Ndio Allah akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi faulaika humul muttaqun, wale watu ambao wamejiliwa na ukweli wakauamini ule ukweli, hawa ndio wacha Mungu, wamebeba sifa ya takwa. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq ndiye anaelezwa nusus ya aya hii ambayo Allah anaitaja. Ya Rabbi, tufanye na sisi tuwe wepesi katika kukubali sheria, taratibu na kuupokea Uislamu huu ambao amekuja nao Mtume lihidayati nnasi wa saadatihim, kuongoza watu na kuwasaidia wao kutoka katika mambo ya shari na ubaya na shirki kuelekea katika mambo ya kheri yatakayowafaa na neema na ile ibada inayostahiki kwa Allah. Basi Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, Mtume wa Allah, wewe Malladhi af'alu bihi, mimi niufanyie nini Uislamu? Mtume akamwambia a'inni, nisaidie mimi, bida'wati hadhihi risala, kwa da'wa, kuulingania ujumbe huu, nisaidie kwa hili Abu Bakr. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, fakharaja ila ashabi, akatoka kaelekea kwa rafiki zake kina Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf, Abu Ubaidata Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah, kamfuata Abu Ubaidata Amir ibn Abdullah ibn Jarrah, kamfuata Arqam ibn Abil Arqam, kafuata wengine wote Abu Bakr ambao ni sahiba zake wa karibu. Fadaahum ila alhaqi wa bihaqi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akawalingania katika haki na ukweli wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akawahakikishia ya kwamba innani la a'rifu shay'an min Muhammadin qabiha wa innama huwa sahibun jayyid. Anawaambia mimi sijui lolote baya kutoka kwa Muhammad, huyu mtu ni bwana aliyekuwa mzuri na nilikuwa na yaqini ya kwamba lahu sha'nu adhimun yati ba'd, huyu ana jambo kubwa litakalokuja baada yake kwa hapa. Basi Abu Bakr as-Siddiq baada ya kuwalingania sahiba zake, fabayauhu fil Islam, na wote wakamkubali wakambaia katika Uislamu, na akatoka nao Abu Bakr as-Siddiq wakaelekea mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wote faaslamu indahu jami'an, wakaslimu kumfuata Mtume kwa pamoja. Kwa hiyo Uislamu ukaanza kuwapokea watu shay'an fa shay'an, na hii ni ijtihad ambao wameitumia sahaba hawa na Mtume mwenyewe akiongozana na sahaba wake hawa ili kupata kuufanya huu Uislamu kuwa na nuru. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu anasema bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Bala man aslama wajhahu lillah, yule mtu atakayesalimisha uso wake mbele ya Allah, wa huwa muhsinun, tena mtu muhsani, yani mwema, yani mtu muhsin kama tunavyoelezwa, ma maana al-ihsanu? Al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Yani unafikia kwenye daraja la ihsan kwamba unafanya ibada kama vile unamuona Mungu, kama humuoni basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona katika yale unayoyafanya. Ndio maana Allah anasema vipi? Muhammad, wewe endelea, watawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidina wa huwa innahu huwa as-sami'ul alim, kwamba Mungu anasikia na anajua, endelea kufanya ibada. Na hii kwamba kaambua Mtume basi ndio ameambua amu ya watu kwamba endeleeni na ibada lakini wa a'rid 'anil mushrikina, puzeni hawa washirikina, yuriduna liyutfi'u nur Allah wallahu biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha almushrikun, wanataka tukuizima nuru ya Allah kwa vifua vyao, kwa ndimi zao, jitihada zao, lakini Allah nuru yake ataitimiza tu, hata iwe vipi, watachukia kiasi gani, lakini Allah mutimmu nurihi walau kariha, wataitimiza nuru yake hata kama watachukia. Basi Mtume akasaidiana nao sahaba wake ili kuweza kufikisha mahala pale ambapo unakusudiwa kufika. Tuangalie kidogo zaujati Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Tuangalie wake za Abu Bakr as-Siddiq, radhi za Allah ziwe juu yake. Abu Bakr alioa katika Uislamu, alioa katika ujahilia, yani kabla al-Islam wa baada al-Islam. Alioa kabla ya Uislam na alioa baada ya Uislam. Na wake zake Abu Bakar wanaotajwa wako wanne. Naam. Mke wa kwanza Qutaila binti Abdul Uzza. Bibi Qutaila binti Abdul Uzza, huyu alikuwa ni mke wa kwanza wa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Na huyu zawajaha fil jahiliya, alimuoa katika kipindi cha ujahiliya. Lakini pia waladat lahu Abdullahi wa Asma'u binti Abi Bakr as-Siddiq. Na Bibi Qutaila binti Abdul Uzza alizaa watoto wawili. Alizaa Abdullah ibn Abi Bakr as-Siddiq na akazaa Bibi Asma binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma.
au anhum. Hawa wawili ni watoto wa Abu Bakr as-Siddiq, Abdullah na Asma. Lakini Bibi Qutaila talaqaha fil jahiliya. Abu Bakr as-Siddiq alimwacha Qutailatu binti Abdul Uzza kabla hata Uislamu, kamwacha katika kipindi cha ujahilia, kampa talaka. Na wanasema Bibi Qutailatu binti Abdul Uzza mara moja zarat ila al-Madina, alitembelea Madina, amemkusudia binti yake Asma binti Abi Bakr as-Siddiq. Lakini Bibi Asma binti Abi Bakr alipopata taarifa kwamba mama yake amekuja katika ardhi ya Madina, faabat an yasilaha likaunihi annaha kafira. Bibi Asma alikataa kukutana na mama yake. Kwa sababu gani? Mama yake ni kafir na hakutaka kumuunga mkono. Tena mama yake alikuja na zawadi kwa ajili ya binti yake. Bibi Asma akaenda kuuliza kwa Mtume kwamba mama yake amekuja, je, afanye nini? Anamwambia inna ummi qadimat almadina, mamangu amekuja Madina, wa hiya raghibatun, tena ana shauku ya kutaka kukutana na mimi, kabeba na zawadi nyingi. Anamwambia afa asiluha ya Rasulullah, je, mimi nimuunge niende kwa mama yangu nikakae naye? Mtume akamwambia swili ummaki, nenda kwa mama yako, muunge mama yako, nenda kamuone mama yako. Bibi Asma binti Abi Bakr as-Siddiq akamfuata mama yake Qutailatu binti Abdul Uzza. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mke wa kwanza wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini mwingine Bibi Umm Ruman bintu Amir ibn Uwaimir. Bibi Umm Ruman huyu aliolewa huko katika ardhi ya Makka, lakini hinama mata zawjaha au zawjuha, alipofiliwa na mume wake, zawajaha Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakr as-Siddiq akamuoa Bibi Umm Ruman bintu Amir ibn Uwaimir, na kwa bahati alipata naye watoto. Waladat lahu Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq wa Aishatu zawjatu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hiyo amepata watoto naye wawili, amepata mtoto anaitwa Abdurrahman ibn Abi Bakr na mwingine anaitwa Aishatu binti Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo Bibi Ummu Ruman amezaa na Abu Bakr as-Siddiq watoto wawili, na huyu wanasema anachuoni alikufa katika mwaka wa 6 Hijiria. Katika mwaka wa 6 Hijiria bibi huyu ndo alifariki. Lakini pia alioa Habiba binti al-Kharij ibn Zaid, kaoa mke mwingine anaitwa Habiba binti al-Kharij. Huyu alikuwa ni mwanamke wa Kiansari, al-Ansariya al-Khazrajiyya, tena mwanamke wa Kiansari wa Kikhazraj. Kwa hiyo kapata naye watoto, amepata naye watoto anaitwa Muhammad, au katika riwaya anaitwa Bibi Ummu Kulthum binti Abi Bakr as-Siddiq. Abu Bakr as-Siddiq alikuwa anaishi naye katika ardhi moja inaitwa katika ardhi imenitoka jina lake, lakini iko kharij al-Madina kidogo hiyo ardhi huko, au kunaitwa Sunhi. Naam, kunaitwa Sunhi, ndiko ambapo Abu Bakr as-Siddiq alikuwa akikana huyo mke wake anaitwa Habibatu bintu Kharijata bint Ibn Zaid. Amepata naye mtoto anaitwa Ummu Kulthum binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma. Lakini kadhalika alioa mke mwingine anaitwa Asma'u binta Umais. Asma'u binta Umais huyu alikuwa ni mke wa Jaafar ibn Abi Talib. Asma binta Umais, baada ya bwana Jaafar ibn Abi Talib kufariki katika vita vya Mu'ta, akaolewa Bibi Asma binta Umais na Abu Bakr as-Siddiq. Na Asma binti Umais amepata mtoto anaitwa Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo amepata mtoto huyo, na alizaliwa mtoto huyo katika sehemu moja katika Dhulhijja, sehemu moja inaitwa Dhulhulaifa kule ardhi ya Madina. Dhulhulaifa ndiye amepata mtoto huyo anaitwa Muhammad, waladat lahu Muhammad ibnu Abi Bakr as-Siddiq. Kwa hiyo wake hawa ni wake wa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Wa kwanza akiitwa Qutailatu binti Abdul Uzza ambaye alitalikiwa na alipata naye watoto wawili ambaye ni Abdullah pamoja na Asma binti Abi Bakr. Lakini wa pili akiwa ni Ummu Ruman binti Amir ibn Uwaimir, na amepata naye watoto wawili, akiwa wa kwanza ni Sayyiduna Abdullah ibn Abi Bakr, Sayyidina Abdurrahman ibn Abi Bakr, na mwingine ni Aisha radhiallahu ta'ala anha. Lakini Asma binta Umais alipata naye mtoto anaitwa Muhammad, na mwanamke mwingine anaitwa Habiba binta Kharijata ibn Zaid ambaye mtoto wake akiitwa Ummu Kulthum. Kwa hiyo Abu Bakar anaonekana kuwa alikuwa na watoto sita: Abdullahi, Aisha, Abdurrahman, Asma, Muhammad pamoja na Ummu Kulthum, wanawake wakiwa watatu na wanaume wakiwa watatu, alayhi ridwanullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo Abu Bakr as-Siddiq alioa katika Uislamu, na Uislamu huu umeturuhusu sisi kuoa wanawake wazuri waliokuwa wema tutakaowapenda katika kila system na hali ambayo ile imefaradhishwa kwetu sisi. Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, oeni wanawake wawili, watatu, wanne, sheria yenu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama mtaona kwamba hamtakuwa na uadilifu basi atoshe mke mmoja tu peke yake. Na Mtume kipindi ana Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala, lam yatazawwaj ghairaha hatta matat, Mtume aliishi na Bibi Khadija tu peke yake mpaka alipokufa Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, ndio Mtume akamuoa Bibi Saudatu bintu Zam'a, akamuoa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, akamuoa Sayyida Hafsa, akamuoa Sayyida Zainab binti. Hawa wote wake za Mtume wakaja baadaye, lakini lam yatazawwaj Rasulullah baada Khadija akharan hatta mata, hakuoa Mtume mpaka amekufa Bibi Khadija, mwanamke mwingine ndo amekuja akaoa. Kwa hiyo Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu aliishi katika Uislamu, lakini alipata mihnatu adhima. Abu Bakr lam yasjud li asnam lam yasjud lisanami ahadan fi hayati, abadan fi hayati, hakuwahi kusujudia sanamu yoyote Abu Bakr katika uhai wake. Aliishi katika hali muhtarim, akiheshimiwa na baadhi ya Makuraish, akipewa heshima na mazaimu wa Kikuraish. Katika kipindi ambacho Waislamu wanapata dhiki sana ya kulingania Uislamu, kipindi kile Mtume tayari dakhala fi baiti Arkam ibn Abil Arkam, yuko katika nyumba ya Arkam ibn Abil Arkam. Inasema mara moja wakati Mtume yuko katika nyumba ya Arkam ibn Abil Arkam anafanya da'wa, yuko pamoja na Abu Bakr as-Siddiq, yuko pamoja na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, yuko pamoja na Sayyiduna Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf, wako sahaba pale ndani, wako wakifanya da'wa, wakimsikiliza Mtume. Walikuja mazaimu wa kikafiri, Makuraish washirikina, wallahi fahadamu albayt, wakaivunja nyumba ya Arkam ibn Abil Arkam, wakawapiga wote waliokuwa ndani mule, wakampiga Mtume mpaka amesafoketi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka amepoteza fahamu, na hata Abubakar amepigwa mpaka akapoteza fahamu. Abubakar amepelekwa nyumbani kwao Bwana Uthman ibn Quhafa ambaye ni babake huyu, amechelewa kuislamu, amechelewa kuslimu Sayyidina Uthman ibn Quhafa ambaye ni babake Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ameslimu katika wakati wa Fathu Makkah, babake Abubakar. Kwa hiyo babake alisema, wallahi imata bini hadha, akifa huyu mtoto wangu watanilipa mimi, sayuaddu Quraish, watalipa Makuraishi kwa kumuua kwao mtoto wangu hao, watalipa, sayuaddu dia libni hadha, watanilipa mimi Makuraishi kwa kile kitendo watakachokifanya kwa mtoto wangu au walichokifanya kumpiga mtoto wangu kisa kuwa na Uislamu wake. Basi Abu Bakr as-Siddiq alipopata fahamu akauliza, madha faala Rasulullah? Watu wanamwambia angalia hali yako Abu Bakar, vipi ulizia hali ya Muhammad? Anasema madha faala Rasulullah, niambieni mtume yuko katika hali gani kwanza. Wakamwambia inna Muhammadan ma zala hayyan, yuko vizuri tu Muhammad, hana shida yoyote. Anasema wallahi la musaddiqukum hatta arahu, nataka kumuona, nipelekeni. Wakampeleka, faidha huwa Muhammad tayyib jayyid, anampata mtume yuko vizuri tu, hana tatizo lolote, yupo sawa. Abu Bakr as-Siddiq nafsi yake ikapoa. Unajua Abu Bakr na mtume walikuwa ni masahiba wawili wa karibu zaidi.
Abu Bakar na Mtume walikuwa ni watu ambao wanaishi katika hali ya mapenzi makubwa, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi urafiki na usuhuba wa ukaribu kama alivyojalia urafiki huu kwa Abu Bakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema wallahi anasema lau kuntu muttakhidhan khalila min ummati hadhihi lakhtartu Aba Bakrin khalila walakinna Allah qad ikhtara Ibrahima khalila. Lau kama angelikuwa nina nafasi ya kuchagua kipenzi katika ummati wangu huu, basi ningelimfanya Abu Bakar ni Siddiqi kuwa ni rafiki yangu wa karibu, lakini ittakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu kashamfanya Abu Bakar Ibrahim kuwa ni kipenzi chake. Hata mara moja inasemwa kuwa Sayyiduna Abu Bakar alipopata taarifa Mtume anaumwa alikwenda kumtembelea. Wallahi Abu Bakar alirudi nyumbani kwake akaanza kuumwa na yeye, hali ikamchukua kiasi cha kuanguka kitandani mwake. Mtume amepoa, amekuja kumtembelea Abu Bakar. Abu Bakar kapoa baada ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ikawa anasema mwenyewe Abu Bakar ni Siddiq, maridha alhabibu fazurtuhu famaridtu min hadari alayhi faata alhabibu yazuruni fashufitu min nadhari ilayhi. Anasema kaumwa kipenzi changu mimi nikamtembelea. Wakati nafika kule, famaridtu min hadari alayhi, nimemuona nikaumwa mimi. Faata alhabibu yadhuruni, akanijia kipenzi changu mimi ninaumwa, hali yangu mbaya. Fashufitu min nadhari ile, kwa kumuona kwangu tu kwake, basi nikapoa maradhi yangu na ikawa ndio shifa. Ilikuwa ni usahiba wa hali ya juu. Ikhtar qarinaka wastafihi tafakhura innal qarina ila almaqarini yunsab wada'i alkadhuba fala yakun laka sahiba innal kadhuba yashinu hurran yushab hadhari hadhari masahabata allaimi fa innahum yu'di kama yu'di sahihu al-ajra. Kwa hiyo insha Allah tumwache Abu Bakr as-Siddiq akiwa tayari ameshaingia katika Uislamu na anasababisha utetezi katika Uislamu huu. Tuje katika mara nyingine tena tuone hayati ya Abu Bakr as-Siddiq katika asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuanza kwake ukhalifa katika huu Uislamu. Wa ila hadha alqadri aqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Annisaa TV.